Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Na leo hii najua kutakuwa kuna breakthrough, najua kutakuwa kuna deliverance. Na kitu ambacho Mungu aweka moyoni mwangu ni kwamba utapata kile unachokitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi naomba mama wajawazito, kama uko ni mama mjamzito, karibu hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Ijumaa ijayo tu tuna testimony tu kwa ajili ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kilifanyika kwako, utakuja hapa utatueleza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nyinyi mama wajawazito, mkienda mkajifungua huko, mnarudi mnatusimulia. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mkono wako miwili kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Ondoka, mwachie haraka. Ondoka haraka. Peleke kule. Amen. Mungu awabariki sana. Kabla sijakuwekea mkono, kuwa na shauku ya kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine namwekea mkono, anabaki kanitolea tu macho. Kaa kwenye maombi, nikikuwekea tu mkono hapo, Unapokea kile kitu ambacho Mungu anataka kukipokea, sawa eh? So nikitaka kukuombea unakuwa kama fundi tochi. Natoa macho kweli kweli. The mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. Jesus' name. Yes. Receive the grace. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Receive it. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Kuna kwenye tumbo. Kuwa mwangalifu sana. Sawa eh? Kwa sababu kitu ambacho nakiona na kuona unakuwa mjamzito kabla ya ndoa. Unaelewa? You need to be very careful. Kwa sababu nakuona ukiwa mjamzito, halafu nakuona unawahi ndoa. Lakini kabla ya ndoa nakuona ukiwa mjamzito. Unaelewa? Simama. The mighty name of Jesus Christ. Come out! Continue. The mighty name of Jesus Christ. Yes, receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Come out. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Akafaulu mitihani yake. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it now. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
You need to be very careful kwenye, kwa sababu naona kuna fibro ndogo ndogo. So muombe Mungu sana akusaidie ili usiende kwenye hiyo operation. Unaelewa? Kwa sababu naona kuna fibro ndogo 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 zinatokea. Sawa? Sababu naona kitu ambacho kitakuwepo ni kwamba kuna kipindi utakuwa ukienda kwenye siku zako, sawa? Ile damu itakuwa haikati. Unaelewa? Kwa sababu ya huo uvimbe. Yes. Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Deborah Mwakyusa, natokea Mabibo.
Wakati mtumishi anakuombea, anasema kwamba anaona kuna hii changamoto ya fibroids ambayo usipokuwa makini itakavyoendelea itaanza kuleta shida kwenye mzunguko wako, lakini pia mbele itapelekea kwenda kufanywa operation. Ushawahi kuhisi kwamba una changamoto hii?
Yes, japokuwa nilikuwa sijui ni nini exactly, lakini kuna vitu nilikuwa navihisi kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nasikia maumivu upande wa tumboni, upande wa ubavuni huku. Kuna muda mwingine nilikuwa nasikia maumivu makali, nilikuwa sijui ni nini, labda nilikuwa nahisi kwamba ni baridi kwa sababu ilikuwa inatokea mara nyingi kipindi cha baridi. Na mara nyingi nikikaa kwenye sakafu chini, nikikaa kwa muda mrefu naanza kupata maumivu ambapo muda mwingine ilikuwa inanisababishia hata muda mwingine nikienda uani napata, sio kama napata shida choo, lakini kuna yale tu maumivu yanatokea. So nilikuwa sijui ni nini exactly naumwa, nilikuwa nahisi tu kwamba ni kwa sababu ya baridi. Kwa nilikuwa naepuka kukaa sehemu zenye baridi au siwezi kukaa chini sana kwenye sakafu. Nilikuwa sijui ni nini. Kuna siku nakumbuka ilifululiza kama wiki tu, wiki mbili, nikaa najiuliza ni kitu gani, nikamwomba Mungu, nikasema natamani kujua kama hiki kitu ninachokipitia ni shida, kuna kitu chochote ambacho kipo, naomba Mungu anisaidie siku nikionyeshe. So namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo ambayo kupitia mtumishi wake amekuja kunifunulia kitu ambacho mimi nilikuwa sijui. Na alikuwa ananionyesha kwamba kina madhara makubwa nisipokuwa makini. Kwa binafsi namshukuru Mungu, kwangu hiyo ni step kubwa sana ya maendeleo yangu mimi na Mungu.
Na hii hali umekuwa ukiipitia kwa muda gani mpaka sasa?
I think inaweza kwenda kwenye miezi 6, mwaka, yani hivyo. Ilikuwa sema ilikuwa inakuja kwa muda ambao hauwezi, yani haikai muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kitu cha kawaida mwanzoni. Ni muda mrefu kimeanza, naweza kusema mwaka imeanza kunisumbua. Kwa hiyo ilikuwa labda nakaa miezi 3 ndio nakuja naiona hicho kitu hivyo. Kwa hiyo japo kwa namna ilivyokuwa inaonekana kidogo, nilikuwa nahisi kitu cha kawaida. Sikujua kama inaweza kuwa kitu chenye madhara au kina ukubwa kiasi hicho.
Na unaweza kumwambia nini mtu ambaye anapitia changamoto kama ambao uko unapitia wewe na unaona ni hali ya kawaida kabisa?
Na nilichojifunza kwenye hiki kwamba vyovyote, hali yoyote ambayo unaiona ndani ya mwili wako au chochote unachokihisi, usikipuuzie. Yaani kama una uwezo wa kustep ahead kuchukua kitu kingine, kama ni kwa hospitali au kwa maombi, kifanye. Mimi baada ya kuendelea nikaona kinaanza kama naanza kufeel kama hiki kitu kinaweza ikawa hatari, ndio kikanipa msukumo wa kuanza kukiombea. Nikamwomba tu Mungu, nikamwambia Mungu anionyeshe. Kwa hiyo kwa mtu mwingine pia ambaye anaweza akawa anapitia kuna kitu anakihisi mabadiliko, yanawezekana ni kitu kidogo, tujifunze kwamba tusichukulie vitu kawaida. Ile ukawaida usiwepo. Kila kitu tuki take it serious ili tuweze kutoka mapema kwenye hayo matatizo kabla hayajawa makubwa zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ajibuye maombi na amejibu maombi yako na amekufungua na amekuponya. Ule uponyaji Mungu ameachilia kwako kawe permanent kwako katika jina la Yesu.
Amen. Namshukuru Mungu, nampokea.
Amen.
Yes. The mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it, the grace. Come out, you demon. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus' name.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Hii passport yake ikamzalie matunda. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka. Your spiritual husband. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus, man. Yes, receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. Prosperity grace. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka mwachie haraka. Ondoka mwachie haraka. Ondoka mwachie haraka. Aya, mwachie haraka. Wewe nani?
Huyu kwa nini anafanikiwa huyu mtoto huyu? Hatutaki afanikiwe huyu mtoto huyu.
Wewe nani?
We nani?
Sisi ni wachaga, hatutaki.
Kwa nini hamtaki afanikiwe?
Ana akili sana huyu mtoto huyu. Huyu mtoto ana akili sana huyu. Ana akili sana huyu mtoto huyu. Hatutaki afanikiwe kabisa huyu.
Kwenye maisha yake amefanya nini?
Tumejaribu kuharibu lakini haviharibiki vitu vyake. Huyu anaomba kila siku, anakuja kanisani. Kwa nini anatoa sadaka huyu mtoto?
Kwa hiyo hampendi kwa sababu anatoa sadaka.
Anatoa sana sadaka huyu mtoto, hatutaki kabisa atoe sadaka huyu.
Kwa na nyinyi msiotoa sadaka, kazi mnayo.
Ndio, sadaka zetu zinaharibika akitoa sadaka huyu mtoto huyu. Oh, huyu afanikiwi huyu mtoto, huyu mtoto hatumtaki kabisa kwenye madhabahu huyu mtoto huyu.
Sasa kama mumtaki simuachie.
Hatumtaki kabisa huyu mtoto huyu.
Kama mumtaki simuachie.
Tukimwachia vitu vyetu havifanikiwi huyu.
Haya, ondokeni haraka. Ondokeni haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Haya, ondoka. Napita kwenye mkono wa kulia haraka. 1, 2, 3. Jesus name. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Ana yeye mwachieni haraka. Peleke kule. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. I release grace. A spiritual husband. In the mighty name of Jesus Christ. I am mwachieni haraka. Mwachie. Achia haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Good. Weka mkono kwenye tumbo. Yes. Receive the grace. I release the grace. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it, the grace. Yes. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kipindi ambacho ulienda kwa mganga, nini ambacho kilitokea?
Kuna vitu vingi vilifanyika.
Kitu gani kingine?
Kwanza kuna nguvu fulani iliniingia kupitia machoni. Mengine mpaka nimesahau kwa sababu ni muda mrefu kama miaka 4 huko nyuma nilishaacha. Ndio nikarudi. Baadaye nikaja nikasikia sauti kwamba toka huko unapata shida, ndio nikaanza kwenda kanisani.
Kwa sababu nilikuwa nikikuangalia wewe, nilikuwa nakuona huko kwa mganga, sawa eh? Alafu mganga Anaamuru nguvu kutoka kwenye maji zikuvae wewe. Na nikikuangalia wewe sasa hivi nakuona ni malkia sehemu. Umenisikia eh? Malkia. Ndio maana ukiangalia utagundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo unavifanya, sawa eh? Vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye maisha yako, watu wengi wanakuogopa ogopa.
Unaniogopa? Ni kweli.
Wanakuogopa.
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa sababu kuna hizo nguvu ambazo ziko kwenye macho yako.
Hiyo kweli ipo wazi, inaonekana.
You need to be delivered, sawa eh? Lazima ufunguliwe.
Sawa.
Yes. Come out. Come out, you demon. Come out. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Naondoa hayo macho mliomwekea. Naondoa hayo macho mliomwekea. Weka mkono wako kwenye macho. In Jesus' mighty name. Kuangalia na kuona ukiwa umelala, sawa eh? Alafu malaika anakuja anakueleza kwamba hiyo njia unayoenda sio njia sahihi. Umeelewa eh? Kwamba njia unayoenda kwa njia sio, hiyo njia unayoenda kwamba sio njia sahihi. Na kuanzia hapo unaamua kuanza kwenda kanisani.
Be?
Na kuanzia hapo unaanza kuamua kwenda kanisani.
Nilitokewa na sauti kipindi hicho naenda hizo sehemu kwamba toka huku unapata shida, ndo nikaanza kwenda kanisani na vitu kweli vikawa vimefunguka, lakini issue ya macho ilikuwa haijaisha. Ndio ilikuwa inanisumbua sana.
Mungu amekufungua macho yako.
Amina.
Na ulikuwa unaenda huko kwa sababu gani?
Mambo mengi tu yalikuwa yanatokea kwenye familia.
Mambo mengi eh? Aya, Mungu akubariki. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it, the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out, you demon. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Unaotaga mara nyingi unafanya mtihani au mara nyingine unaota kama uko kijijini kwenu huko. Umeelewa eh? Kwa sababu hizo ni limitation ambazo umekuwekea nguvu za giza. Ni mizimu kutoka kwa baba yako.
Elewa, eh? Leo lazima ufunguke. Come out! In the mighty name of Jesus. Out! Ondoka. Ondoka haraka. Toeni vitu vyote mlivyoweka ndani yake. Haraka. Vyote. Vyote. Aya, mnaondoka kupitia mkono wako kulia haraka. 1, 2, 3. Jesus name. You are free. Amen. The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Ondoka haraka. Where spiritual husband. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. Mwacheni haraka. Achia haraka. Kwa sababu nikimwangalia hivi katika ulimwengu wa roho namuona ni kama mjamzito, lakini sio mimba ya kawaida, ni mimba ya kipepo. Eh? Mimba ya kipepo. Acha! Acha! In the mighty name of Jesus Christ. Toka nao watoto wako wote. Wote. Unaachia na unatoka nao watoto wako wote. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, I release the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Yes. In the mighty name of Jesus Christ. You need to be very careful. Nataka kuwa makini sana na naona unaendesha gari alafu unapata accident. Unaelewa eh? Sababu naiona hiyo roho ya mauti na kunyemelea sana. Na kunyemelea mno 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 mno. Na nikiangalia na kuona wamepanga kwa ajili ya wamejipanga kwa ajili ya kukuandalia ajali. Unaelewa eh? Na ukiangalia utaona kwamba hata siku za nyuma umekuwa ukiimagine kwamba vitu vingi vinatokea kwako, sawa eh? Yaani ni kama unakufa hivi, alafu watu wengi wanakuja kujiuliza ni nini ambacho kimemua. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Out! Jesus' name. Come out! Watch you. Come out! Mnaondoka na mnamwachia haraka. In Jesus' name. You are free. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Isaac Temu, natokea Madale.
Wakati mtumishi anakuombea, anasema kwamba ameona kuna changamoto ya roho ya mauti ikiwa inakufuatilia. Kuna ukweli wote katika swala hili?
Cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu ile ni changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua kwa muda mrefu sana. Pale ambapo nilikuwa nataka kuvuka sehemu fulani na kuwa inatokea changamoto ya kutaka kujiua. Kwa pale ambapo natamani kuvuka au nafeli sehemu fulani kwenye kitu ambacho nataka kukifanya, kwa hiyo nakuta nakata tamaa, natamani hata kujiua. Naona sina thamani tena katika hii dunia. Lakini namshukuru Mungu leo mtumishi wa Mungu ameona, na ni kweli kabisa hii roho ilikuwa inanisumbua kwa muda mrefu.
Na imekuwa ikikusumbua kwa muda gani mpaka sasa?
Ni muda mrefu sana, nadhani miaka 3 kwa sasa mpaka sasa.
Kuna watu huko nje ambao nao wapitia changamoto kama hii na wanaona ni hali ya kawaida. Yawezekana matatizo wanaopitia na wanaona kwamba hawana haja ya kuendelea kuishi tena. Unaweza ukamshauri nini huyu mtu kutokana na kitu ambacho Mungu amekifanya kwako siku ya leo?
Napenda tu kumshauri mtu ambaye anapitia changamoto kama ya kwangu, amtafute Mungu. Amtafute Mungu kwa sababu bila Mungu haya yote nisingeyajua na nisingeweza kuona. Lakini pia wakaribia hapa kuna Mungu ambaye Mungu wa hii madhabahu kwa kweli amenishindia na mimi nimemuona, amenishindia na kunipigania. Kwa hiyo nawakaribisha pia wafike mahali hapa, watamuona uso wa Mungu. Sio changamoto hii, changamoto zote ambazo wanapitia. Naamini kuwa akifika hapa Mungu atasaidia.
Amen. Neno la Mungu inasema kwamba na siku zako zote atazitimiliza. Na siku ambazo Mungu amekuandalia kwa ajili ya kutimiza kusudi lake hapa duniani utazitimiza na kutimiza kusudi lake, hautaondoka prematurely.
Amina, amina, amina. Amina, naamini hilo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Abarikiwe nawe pia.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Pelekeni kule na jini mahaba. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Mwacheni haraka. In Jesus' mighty name. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. Nye mizimu ya momo. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Out. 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 In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Nataka ndoa yangu.
Eh?
Ndoa. Achia. Yangu mimi. Yangu mimi. Yangu mimi. Yangu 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 ndoa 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 yangu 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 yangu.
Umefanya nini kwenye maisha yake? Eh? Umefanya nini?
Ndoa yangu, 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 ndoa yangu.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mnyenyweni. Mama inuka. Ndoa yako imefanya nini mama? Ndoa yako imefanya nini?
Nipo na mume wangu lakini mume wangu naona ananikimbia.
Anakukimbia kimbia. Eh? Unajua ni kwa nini unahisi anakukimbia kimbia? Una roho ya jini mahaba. Hiyo ndio iliyoko ndani yako. Kwa kila wakati anakukimbia kimbia au inakuwaje? Ah, zungumza.
Anakuja yule anaondoka. Anakuja anakaa anaondoka.
Umefunga ndoa?
Hapana.
Na watoto?
Ndio.
Wangapi?
Wawili.
Nahitaji kufunga ndoa. Sawa eh?
Sawa.
Na hiyo roho lazima ikuachie. Hiyo roho ikikuachia utaweza kufunga ndoa. Kwa sababu hiyo roho kama haitakuachia na wewe mume wako akiendelea kuja, mtazidi kufanya uzinzi, na mkifanya uzinzi hiyo roho inaingia. Umeelewa eh? Kwa hiyo nitakuombea hapa.
Itatoka. Utamwona mume wako atakuja, atakuonyesha mahaba moto moto. Sawa? Sasa ndio hapo mwanzo kumwambia kwamba tunahitaji kufunga nini? Ndoa. Umenisikia? Atakuonyesha mahaba moto moto, sawa eh? Aweka mkono kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Ninakuachia sasa. Come out! In Jesus' mighty name. You are free. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Shukrani Msinzo, natokea Mabibo.
Wakati mtumishi anakuombea, asema kwamba kuna changamoto anaiona kwako ambayo ni ya spiritual husband au jini mahaba, na ambaye amepelekea kwamba mpaka sasa hivi hauko na mume wako. Na ni changamoto ambayo umekuwa ukiipitia kwa muda gani mpaka sasa?
Ni muda mrefu sana.
Unaweza ukakumbuka ni miaka mingapi au ni miezi mingapi?
Yaani tangu tumezaa mtoto wa kwanza. Na mtoto huyu mpaka sasa hivi amemaliza chuo, mpaka tukaja tukapata na mtoto mwingine wa pili, ni changamoto ile ile.
Na ulishai kuhisi kwa namna yoyote kwamba kuna huyo jini mahaba ndani?
Hapana, sikuwahi kujua.
Na katika ndoto unazoota, hakuna siku ambayo uliota labda unashiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye si mume wako?
Nilishawahi kuota hicho kitu, sio mara moja.
Na hii roho ya jini mahaba imeathiri maisha yako kiasi gani?
Ni kiasi kikubwa sana kwa sababu hata uchumi pia umeyumba, pia ndo kama hivi nikikaa unakuta unaweza ukaishi na mwanaume kama hapa tumekaa naye miaka 5, 6, baadaye tena nikaona changamoto imejiinua tena.
Lakini leo Mungu amekufungua na Mungu akuweka huru na kuweka huru kweli kweli. Na Mungu anasema kwamba atarejesha miaka yote iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Na tunaamini kabisa kwamba baada ya kuombewa siku ya leo, Mungu aenda kufanya leo makubwa sana kwako. Na ile ndoa ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako itakuwa.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina mtumishi.
Amen.
Achia ni haraka. Achia haraka. Achia kidole cha pete. Achia haraka. Achia haraka. Yes. Nahitaji kuniona, sawa eh? Nahitaji kuniona kwa sababu mume wako amekuwa limitation kubwa sana. Umeelewa eh? Unione. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out. Out.
Uwezo wake ni mkubwa, mbaraka mkubwa, tunamtaka huyu kijana, anajiweza kwa kila namna.
Namtaka.
Huyu kijana tunamtaka, huyu kijana sio kawaida, tunamtaka, tunamtaka.
Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani?
Sijui.
Ha! In the mighty name of Jesus Christ.
Nyinyi kina nani?
Tulitoka huko Ileje, huko Mbeya.
Come out, you demon. Uko Ileje Mbeya?
Huko Ileje Mbeya, kijana alikuwa anasoma shule ya msingi miaka hiyo, na alikuwa anafanya vizuri sana darasani. Ni kijana ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa, alimshangaza kila mtu. Ndipo pale
Utafikiri nasoma gazeti hivi. Ndipo pale. Sema haraka.
tuliamua kumhamisha, tulimhamisha tukamweka mahali pabaya.
Come out. Then mlivyomhamisha
Baada ya kumhamisha, kila kitu chake kilianza kuharibika. Tulimfukuza shule, tulimuondoa kwenye elimu, tulimfukuza. Baada ya hapo mambo yake yote yakaanza.
alifukuzwa akiwa kidato cha ngapi?
Akiwa darasa la 5 tulimfukuza, akawa kila anachofanya anasoma kwa bidii, lakini matokeo yake ni madogo. Kwa hiyo mpaka alipofika ilikuwa ni nguvu ya ziada alitumia, lakini sio uwezo wake halisi. Uwezo wake tulimpa mtu mwingine.
Kwa mlitumia nyota yake, si ndio?
Sahihi, sahihi, sahihi. Tulitumia nyota yake tukapeleka sehemu nyingine. Baada ya hapo yeye alikuwa anajitafutia bila mafanikio, alikuwa anatafuta kama mbuzi.
Come out.
Tulichinja mbuzi.
Na nyinyi mmetokea wapi? Mmetokea wapi? Nimekuuliza umetokea wapi? Anajiangusha. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I am not allowed. Toka haraka. Nikikuhesabia mpaka 3, unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3. In Jesus' name. You are free. Simama. Nini kilitokea kwenye maisha yako ya shule?
Kuanzia chini. Nakumbuka, ndio.
Kwanza darasa la kwanza unamaanisha. Okay.
Nakumbuka kwanza darasa la kwanza tu nilikuwa nafanya vizuri darasani. Walimu walimuita bibi aliyekuwa ananilea, wakaambia, nakumbuka ni miaka 2002, wakamwambia kijana uwezo wake ni mzuri, ili darasa la kwanza hapana, tunaomba tumvushe darasa. Akakataa, akasema hapana, mwacheni akae huku. Basi nikaendelea kusoma ile darasa la kwanza, nikaenda la pili, lakini nilikuwa nina uwezo ambao tofauti na wenzangu. Nilipofika kule nilikuwa nafanya vizuri vile vile na kwenda vizuri, lakini mwaka 2007 nilipokuwa darasa la 4 niliumwa sana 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 sana. Baada ya kuumwa sana, ndugu zangu wakanichukua wakanipeleka kwa shehe mmoja. Yule shehe nilipofika pale, nakumbuka alinichukua mkono wangu wa kushoto akanitazama na wa kulia akachukua karatasi plain paper ilikuwa nyeupe, akapaka kitu kama masizi, nakumbuka mpaka leo. Alivyoangalia hivi akasema huyu amepigwa na jini, kwa hiyo inahitajika, sikumbuki nilikuwa ni kuku ni mbuzi, nakumbuka ile ni mnyama aliagizwa, kwa sababu nilikuwa mdogo sikumbuki sana. Yeye ni mnyama aliagizwa. Nikavalishwa nguo zikaagizwa na kama kunde, nikavalishwa nikakalishwa kwenye kiti kama kigoda hivi chini. Nilivyokalishwa pale nikachanjwa chanjwa, nikapewa dawa za kunywa na za kuogea. Baada ya pale nilipotoka, nakumbuka Pointi ambayo mambo yangu yaliweza kuharibika, niliota usiku kuna mti, nyumba nilikuwa nakaa nje, kuna mti mkubwa. Niliota ule mti, mimi ndio niko na ukata ule mti. Na ukata mti mkubwa sana, nikaa na ukata kutoka juu mpaka chini, and then na ukata ni uondoe. Niliota hiyo ndoto mfululizo kama siku mbili.
Baada ya hapo nini ikatokea?
Baada ya hapo mambo yangu hayalikuwa hayaendi shuleni. Nilikuwa natumia nguvu kubwa kwa sababu napenda shule, sitaki kufeli. Nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kufaulu, lakini ufaulu ni mdogo. Nikaenda mpaka sekondari. Kwenda sekondari napo nikaa natumia nguvu kubwa kusoma, ufaulu ni mdogo. Nafaulu lakini haiendani, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu form 1, lakini unakuta saa 8 usiku tulikuwa tunasoma boarding.
Kidogo.
Saa 8 usiku niko darasani nasoma tu safi.
Na matokeo yako ya form 4 ilikuwaje?
Matokeo yangu ya form 4 nilipata division 3 ambayo haikutegemewa, ilikuwa ni division 3 ile ilikuwa inaelekea kwenye 4. Kitu ambayo binafsi nilikuwa najua kwa juhudi ninayotumia haikuwa sahihi kwangu. Nikaenda form 5 na 6. Nikaenda kule, nikaenda shule moja hivi ilikuwa ni ya private, kuna wastani, chini ya wastani uendelee. Nikafeli wastani, nikahamishwa. Nilipofeli wastani nikakurudia, nikasema hapana sirudii. Nikapelekwa shule nyingine ya private kuendelea form 5 na 6. Nako nikafeli wastani, nikaambiwa nirudie. Nikasema hapana sirudii. Alafu kwenye kufeli sasa ilikuwa nafanya vizuri mitihani yote. Ikakata mtihani wa kuingia tu darasa lingine.
Na feli.
Ghafla nimefeli. Alafu kuna wale wajinga wajinga ambao nilikuwa nawasaidiaga mbumbumbu kabisa. Eti wanapita. Na mpaka leo walikuwa wananiuliza nini kilikukuta, mbona sisi tulikuwa tunapita kwa uwezo wako? Mbona sisi tuliendelea?
Na form 6 ikawaje?
Baada ya hapo form 6 nilitoka na ufaulu mbaya, of course. Sio mzuri kihivo. Nikaenda kusoma masomo ya udaktari, nikaanzia chini kwanza kwenye diploma. Kwenye daktari kuna diploma, kuna degree. Kuna diploma ambayo miaka 3 na degree miaka 5. Nikaanzia chini huko. Nikaenda kule nikasoma, ghafla nako nikaanza kufeli. Yaani nilikuwa nafaulu na kwenda vizuri na kwenda vizuri, nikaanza kufeli. Alafu ninapofeli inapofikia tu mtihani ule wa kuingia darasa lingine na feli. Alafu wale nao wasaidia wanakwenda. Ikaenda ikaenda ikaenda. Nashukuru Mungu nilivyokuwa naendelea mbele nikaona mambo ni mazuri. Ghafla yakaja kuchange nilipoanza kuota ndoto za nyoka. Mambo yakaanza kuchange. Kuna nyoka ambaye usiku lazima nimuote. Aidha wako wengi chini na shida pa kukanyaga. Nikimuota tu ule mtihani wa upasuaji na feli. Nikifeli lazima nirudie darasa. Umeona? Basi nikaa nakwenda hivyo, nikaa nikifeli lazima nirudie darasa. Kwa hiyo kwenye udaktari nimerudia darasa miaka kama mitatu.
Mitatu.
Somo hilo la upasuaji. Tena na feli kama ni chini, kama bado ni 50, chini ya 50 na feli, mimi nawekewa 49 point ngapi? Nikaenda kubana, mbona mimi sielewi? Na majibu ninayopewa mpaka yanaumiza. Umeona? Lakini wale watu ambao kabisa walikuwa vilaza hawaeleweki wana graduate. Kwa hiyo ikawa mimi ni mtu wa kushuhudia wenzangu wanaenda.
Amen. Na Mungu akufungua. Amen.
Amen.
Mungu akufungua. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Ulimvalisha crown. In the mighty name of Jesus Christ. Grace in the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. In The mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it, you demon. Come out. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa vidole vyako kwenye tumbo. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In Jesus' name, you are free. Yes. Yes. Mungu akupe kuona. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. Yes. Receive the grace of God. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace of God. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it, the grace. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Weka mkono wako tumboni. Weka mkono tumboni. Weka mkono tumboni. Weka mkono tumboni. In Jesus' mighty name. Pokea neema ya Mungu sasa. In Jesus' mighty name. Yes.
Out. Out. You demon. Out. Yes. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Grace. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. Nyinyi kina nani?
Tunaondoka.
Nyinyi kina nani? Msiondoke. Nyinyi kina nani?
Tushamwambia babu yao, tulishamwambia, tulishamwambia, tushasema, mbona haelewi? Alafu kwa nini anatufuatilia huyu? Kwa nini anatufuatilia? Kwa nini anatufuatilia? Kwa nini asitulie kama wengine? Kwa nini anakuja hapa? Anakuja kufanya nini?
Anawafuatilia kwa nini?
Anafuatilia, anakuja hapa, anatuchimba chimba sisi. Kwa nini hatutaki?
Anawachimba chimba.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Mbona wenzake wapo kama yeye? Kwa nini? Kwa nini?
Wenzake wote hawako kama yeye.
Wenzake wametulia tu, yaani wanahangaika hangaika kuja huku. Hatutaki sisi, hatutaki, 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 hatutaki sisi, hatutaki, hatutoki, hatutoki, tushasema hatutoki.
Wenzake wametulia, yeye anahangaika kimbelembele, si ndio?
Ah, wakwetu, wakwetu, ah, wakwetu, ah, mali yetu, mali yetu, ah,
Ile wigi lake mwekee vizuri.
mali yetu, mali yetu.
Haya, naondoka sasa hivi.
Tushanyang'anya vya kwetu, tumeshachukua, lakini tusikiuze, hatuondoki, hatuondoki, tumeshika vitu vyao, familia nzima maskini, maskini, tushachukua uchumi wao.
Haya, mtoke haraka.
Ila kuona kuolewa miaka 30 sio saizi. No, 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 sio saizi. Hamna kumiliki ya watu, hakuna kumiliki, tushasema hakuna kumiliki, hakuna kumiliki, tumeshaambia. Kwa nini asikie? Tutamkomesha huyu, tutamkomesha.
Tamkomesha.
Tutahakikisha anakosa hata nauli ya kuja huku, tutamkomesha.
Muda wenu umekwisha sasa. Unasikia? Mnaondoka, mnapita kwenye mkono wake wa kulia. Nikihesabu mpaka 3, mnaondoka. 1, 2, 3. Jesus name. Nyanyuka mwanangu. Nyanyuka. Mungu amekufungua. Nyanyuka, nyanyuka. Kwani wewe ndio umeokoka?
Hapana, wote.
Wote. Pole. Mungu akubariki sana. Amen. The mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name I release grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mkono kwa tumbo. Yes. Grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Grace. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. So, in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. Receive the grace. Come out. Kashesh. The mighty name of Jesus Christ. Yes, receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. You demon. In the mighty name of Jesus Christ. Grace. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. Mkono kwenye tumbo. Yes, receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace of God. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Neema juu yake. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Mstari wa mwisho. Wa mwisho. In the mighty name of Jesus Christ. There is a grace. Yes. Neema zaidi. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes.
The mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Grace. Maachilia grace juu yake. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. You demon. Pekeni kwa hivyo. The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Simama polipo. Wiki ijayo, Ijumaa ijayo, nitataka kusikiza testimony ya vitu ambavyo vimekutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ibada ambayo nimekuwa nikipita kila Ijumaa kukuwekea mikono, natamani kusikia testimony. Kwa hiyo hakikisha Ijumaa unakuja na baada ya muda nitakuwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako hapo ulipo. Funika macho yako, mwambie Mungu juu ya kile kitu ambacho nakitamani kukifanya. Mwambie Mungu juu ya kile kitu ambacho natamani kukifanya. Mwambie Mungu juu ya kile kitu ambacho natamani kukifanya. Mwambie Mungu juu ya kile kitu unachotamani kukifanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya sadaka ambayo ninaitoa. Na Mungu aliye hai ni Mungu ambaye unaweza kupokea hii sadaka yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Fahamu Bwana, kuna vitu ambavyo nategemea kuvifanya ndani ya wiki hii. Ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii. Hebu mwambie Bwana kitu ambacho nategemea kukifanya. Mwambie Bwana kitu ambacho nategemea kukifanya. Mwambie.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana kupitia sadaka hii kuna mawazo, kuna desires ambazo Mungu umeweka ndani yangu.
Natamani kupitia hii sadaka Mungu ukanifanikishe. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Bwana. Mwambie Mungu, kupitia sadaka hii nimeshuhudia kazi yako kubwa ambayo umeifanya jioni ya leo. Na naamini kupitia sadaka hii utaenda kufanya kwa ukubwa zaidi ya yale mengi ambayo Mungu umekusudia kufanya kuanzia siku ya kesho. Mungu nisaidie kupitia hii sadaka, nisaidie niwe na focus, nisaidie nisipate distraction yoyote. Mungu niwezeshe. Nisaidie wale ambao Mungu umekusudia nikutane nao kuanzia weekend hii, Mungu nikutanishe nao. Baba nisaidie katika utendaji wangu kazi, nisaidie kwenye biashara, nikaone yale matokeo ambayo Mungu umeweka ndani yangu, ambayo Mungu umeniambia nitaenda kuyaona katika wiki hii, Bwana, katika weekend hii. Zungumza na Mungu na dakika moja zaidi. Baba tunasema asante. Asante kwa wema wako katika maisha yetu. Asante kwa ukuu ambao Mungu tumeona ukifanya kazi siku ya leo. Tumekushuhudia Bwana, umetusaidia, umetuvusha kwenye mahusiano, umetuvusha kwenye uchumi wetu Bwana. Umetuvusha Bwana, na sisi tuko mbele yako kusema Mungu wewe ni mwema katika maisha yetu. Na siku ya leo Bwana tunashuhudia wema wako na upendo wako katika maisha yetu. Na sisi Bwana hata kupitia hii sadaka ni sehemu ya shukurani ya yale makubwa ambayo Baba umefanya usiku wa leo. Na Mungu tunaelewa kwamba Bwana vile vile ni Mungu ambao unaweza kuachilia ulinzi. Na sisi Bwana tunaomba katika hii sadaka ulinzi wako ukaimarike katika maisha yetu. Katika yale matendo makubwa ambayo Bwana umefanya katika maisha yetu siku ya leo. Basi hii sadaka Mungu vile vile ikasimame ikatusaidie kututetea katika yale makubwa ambayo Mungu umefanya. Kwa sababu tunajua shetani kazi yake ni kuiba na kuharibu Bwana. Na sisi tunaamini kwamba Mungu hata kupitia hii sadaka wale malaika ambao Baba anatakiwa kuambatana na sisi watasimama kwenye zamu zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Kuanzia mwisho tunaomba mje kutoa sadaka.
Unipae afya mifupani mwangu, ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, nimekuamini, nimekuamini, tumaini langu ni wewe tu, ni wewe tu, msaada wangu ni wewe tu, ni wewe, kimbilio langu ni wewe tu, ni wewe, Mungu wangu ni wewe tu, ni wewe. Unipae mifupani, ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, nimekuamini, nimekuamini, unipae afya mifupani mwangu, nakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, nimekuamini, ninakuamini. Kweli acha machozi yanitiririke, ila yasafishe macho nikuone wewe, ili nikuone wewe tu, wewe tu, wewe tu, nikuone wewe, nikujue wewe kupitia haya, nikujue wewe, unipae mifupani, ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, nimekuamini, nimekuamini, unipae afya mifupani mwangu, ninakuamini, ninakuamini,